Kusikia sauti ya Mungu part 2A. Mungu anijalie mpaka tufikie hitimisho la somo hili, na nina imani kwamba utakuwa umeelewa kila kitu ambacho kiko ndani ya somo hili na litakujenga, na mwisho wa siku wewe ni mtu wa maana sana. Amen. Hata bado takuja tu, zinakuja mbeleni, bado takuja kurevisit tena somo la kunena kwa lugha. Nitakuja kwa nguvu mno. So masomo yaishi. Hallelujah. Tutakuwa tuna tackle vitu vya sasa, tunaenda deep zaidi ya pale vile tutakuwa tukienda zaidi ya pale. So kurudia kurudia ni kuzuri kwa sababu ina sink na inakaa. Ukitembea tu, umejua ukiota, ukikaa kwenye neno maombi muda mrefu, ukienda kulala, hayo ndiyo mambo utakayoyaona. Lakini ukikaa kwenye mikutano ya misaa, piga kelele huku na pale na hivyo hivyo, pia ukienda kulala utayaona yamekuja tu. Haleluya. Kaa katika neno na utaona neno muda mwingi. Utaona mambo yakiwa rahisi, Mungu atakunenea kweli kweli na utapata kufahamu sauti ya Bwana, ama utajua kwamba ni Baba anasema na mimi. Haleluya. Kusikia sauti ya Mungu ni part 2A, part 2A. Genesis chapter 32 9 mpaka 15. Genesis 32. Genesis 32. Genesis 32.
Genesis 32.
Na muombe wakati mahali popote unafanyia kazi. Mahali popote unafanyia kazi, nakusihi kwamba unapoenda kazi kwa mtu wa kuomba pia. Aombea mahali unashinda. Ombea mahali popote ambapo unashinda. Au maybe umetoka hapa ukaenda kwenye eneo fulani. Kwa mtu wa maombi. Kwa mtu wa maombi, nina sababu ya kusema hivyo. Kuna mtu sina uhakika kwamba atakuwa amekosana na nani huyo mtu, aidha na mke wake. So ataenda kwenye watu wanakusanyikia kama ka shopping center hivi, na atakuwa na bunduki. So yeye atatoa tu na kuanza kushuti watu, pika watu marisasi. Soja watakuweko, masojas, not askari, soldiers watakuwa hilo eneo, lakini soja watashindwa kumdhibiti sababu atakuwa anapika watu marisasi wakianguka chini. Watu wa bodaboda watakuweko hilo eneo. So kwa sababu masoja watashindwa kumdhibiti, itabidi wapige simu kwa polisi, ndio polisi watakuja kumdhibiti. So kuwa mtu wa kuomba ukienda maeneo fulani, kutoa punta kwanza tu kupika watu marisasi. So tunaomba na kupokea kwamba Mungu anawalinda watu wake. Amen. Kitu kama hicho kidhibitiwe na ikiwezekana kisikuwepo hata kidogo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 32. Genesis chapter 32, 9 to 15.
Genesis 32:9 inasema hivi. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu,
Yakobo akasema, E Mungu,
wa baba yangu Ibrahimu,
huyu alikuwa baba yake. Asimjibu. Ndipo Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu. Nauliza swali ya Ibrahimu alikuwa baba ya Yakobo, usimnisaidie kuelewa. Sasa wewe umeenda zaidi. Acha umeenda mbele. Wewe unaanza kujaribu. Maana kuna watu wanaita Pastor Ezekiel babu. Wewe ni kuka. Nilikuwa nataka tukuje kuja hiyo so. Lakini hakuwa baba yake, si ndio? Ni kama si ni babu yake. Lakini hawa hawako wanaita hivyo babu. Babu ni yetu. Yakobo akasema, Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa So baba yangu nani?
baba yangu.
Isaka. So Isaka ndiye alikuwa baba yake real aliyomzaa, si ndio? Alafu Ibrahimu alimzaa nani? Isaka, si ndio?
Yeah.
So Bwana aliye anasemaje?
Bwana uliyeniambia
Bwana uliyeniambia
rudi mpaka nchi yako.
Ruti uende mpaka nchi. Uliruka? Kuna kitu uliruka wewe?
E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako
Ulikuwa umeruka uende. Wewe ulisoma Ruti mpaka nchi yako. Ni Ruti uende mpaka nchi yako. Ehe.
na kwa jamaa zako,
Hiyo inatusaidia pia wale ambao tunakuwa tunafundisha. Wakati mtu anakusomea Biblia pia unakuwa very attention. Akiruka hivyo anaweza kusaidia, anaweza kufanya ukahubiri wakati umeacha kitu cha msingi pale. Ukajikuta umehubiri nje ya kile ulikusudia. Ehe.
na kwa jamaa zako
Anasema Ruti uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako,
kutendea mema.
nami nitakutendea mema. Yaani Mungu ni Mungu wa mema tu. Mungu wa mema tu. Mungu si Mungu wa malaana laana yani. Ehe.
Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na
Ehe. Huyu ni nani anaongea sasa? Yakobo, si ndio? Mimi stahili, huyu ni Yakobo, mimi stahili hata kidogo hizo rehema zako na kweli yote
hata uliyomfanyia.
mtumwa wako. Ehe.
Maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili.
Nimekuwa matao mawili. Ehe.
Matuo mawili.
Matuo. Ehe.
Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau.
So ufanya nini?
Uniokoe.
Hizi Luka ni Luka za kweli. Jana mwingine wanasema tu niokoe, watu wanafikiria ni niokoe tu. Kuna sababu ya kuongea maneno haya. Unajua Yakobo alikuwa nabii. Unajua hivyo? Tunajua hivyo? Yakobo alikuwa nabii wa nani? Nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu anasemaje?
Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu.
So mnaelewa ile scenario kwamba alienda akabarikiwa pale na baba yake, na Esau akakuta kwamba Yakobo amekwisha mtangulia. So Esau aliweka crutch kwa ndugu yake Yakobo. Baada ya Yakobo alikimbia kwa sababu angewawa. Sababu kumbe kuna wakati mwingine unakuwa mwangalifu pia. Mtu anaweza kukuua tu. Jamaa alikimbia kweli. So wakati wa kurudi anaomba Mungu ampe courage, Mungu amuokoe, Mungu amlinde. Maana ndugu ameweka makucha kabisa anataka kumwangamiza. Ehe.
Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau,
Alikuwa anaitwa Esau. Ehe.
maana mimi namuogopa.
Acha asema kweli zake, si ndio? Maana mimi namuokoa.
Namuogopa.
Leo hii mtumishi kusema naokopa nakwambia ni balaa. Yaani tu kusema naokopa watu hawezi. Mimi na ujasiri kweli kweli. Lakini ngoja tuseme sana kweli. Hata lija kuwa tunahubiri ujasiri, unajua kuna hali huwa zinakuogopesha kabisa. Kwa nini siku moja umwendee Mungu umwambie hakika Mungu, hali hii imeniogopesha? Kwani dhambi kumwambia Mungu hii hali imeniogopesha, naomba unipitisha katika hili, naomba uniokoe katika hili, maana siwezi. Mnajua hata Yesu alisema mateso yale siyawezi na yaogopa, ikiwezekana hiki kikombe uniondolee. Kama tungali katika mwili huu, mwili huu kuna vitu, mwili huu unakosa ujasiri, unahitaji mkono wa Bwana. Haleluya. Ehe.
Asije akanipiga
Asije akanipika. Jamaa na surrender kweli. Ehe.
na mama pamoja na wana.
Na mama pamoja na wana. So Yakobo, si mnajua alikuwa ameenda uchombani, sasa amepata bibi na amezaa watoto kule. So ndio anavaa Ruti na jamii yake. Sasa Esau anaweza akakuja akawaangamiza wote. So mahali pa kukimbilia ni wapi wakati ambapo kuna tatizo? Wakati kuna changamoto ni wapi pa kukimbilia? Ni kwa Mungu. Tuko pamoja, siko wazi kabisa. Maana Yakobo hakukimbilia Labani mjomba wake amwambie, maana Labani ni mjomba pamoja na Esau, si ndio? Si Labani ni mjomba wa Esau pia. So angemwambia Labani kwamba wewe unipeleke kwetu kwa sababu mimi nimeogopa.
Lakini angalia, Yakobo anamkimbilia nani? Mungu. So mahali karibu pa kukimbilia ni wapi? Ni kwa Mungu. Haleluya. Wakati unaona kuna hali zinakutisha, hata kama ni magonjwa imekutisha, waweza kujipa tu courage ya uongo na ya unafiki. Mwambie tu Mungu, hakika hii hali kweli imenitisha hii. Mungu, naomba unipitishe katika hili. Naomba katika hili nione mkono wako. Naomba katika hili nguvu zako zipate kudhihirika. Ni maneno ya imani bado. Haleluya. Haina maana umeokopa. Unajua kuokopa, sikiza, kuwa na ujasiri itaonekana kwa maneno. Kudhihirisha hofu, kuokopa pia itadhihirishwa kwa. So kuna wakati mtu anaongea maneno ya hofu na kutokuamini, maneno yale kwake anayaona kama ni ujasiri. Anaona ni kama hajaogopa. Lakini ukisikiza maneno licha kuwa anajifariji, unaona wewe kile kimekujaa tu ni hofu. Ni uoga umekujaa. So kumlilia Mungu ama kumkimbilia Mungu na kumwambia hii hali ni nzito kwangu, naomba unisaidie na uniwezeshe. Hayo ni maneno ya imani. Ni kudhihirisha kwamba Bwana ndiye msaada wangu. Haleluya. Ehe.
12. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi.
Ehe. Esau anamkumbusha Mungu ahadi yake kwake, si ndio? Anamkumbusha nini? So, nani Yakobo anamkumbusha Mungu ahadi aliyokuwa amesema kwake. So kuna hali ambazo unapita ndani, unahitaji uwe umeishika hati ya Bwana, neno la Bwana katika maisha yako. So mahali pa kukimbilia ni kusimama na kila ambacho Mungu alisema, kwa sababu kila Mungu alisema hakiwezi ikabadilika from one mpaka Z. Haleluya. Alichosema mwanzo hicho hicho ndio atasema mwisho. Haleluya. Siniwaambia hapa kwa mkesha watu hubadilisha tu injili. Leo unakuja nina ufunuo wangu, huyo anakuja nina ufunuo wangu. Mungu hawezi sema kitu kwa Musa alafu akuja kwa Isaya aseme kitu tofauti kuhusiana na ahadi yake ya ukombozi. Haleluya. Alichosema kwa Musa ndio hicho hicho amekuja anasema kwa Isaya, ndio atasema kwa Ezekieli, ndio hicho hicho bado anafunua kwa mitume. Haleluya. Glory to God.
Glory.
Ehe.
Akakaa huko usiku ule, kisha tuko 13.
Tunasoma mpaka 15. Ehe. Ehe.
Akakaa huko usiku ule, kisha akatoa baadhi ya vitu alivyokuwa navyo kuwa zawadi kwa Esau nduguye, mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20.
Oh, huyu ni Yakobo anatoa vitu anavitenga kwa ajili ya zawadi ya kumpa Esau, si ndio? Ehe.
Mbuzi wake 200 na mbuzi waume 20, kondoo wake 200 na kondoo waume 20, ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao,
Kwanza ngamia wanyonyeshayo. Alichukua vitu vya thamana, vitu vizuri jameni. Hey, hii ni kali sana. Ngamia wanyonyeshao 30 pamoja na wana wao.
ng'ombe wake 40 na mafahali 10,
Hey. Eh? We mama, ukitolewa mahari kiasi kama hiki, wewe sijui kichwa kitakuwa wapi leo. Kama tu nazungumza kama ingekuwa ni mahari sasa, una mama anatolewa mahari. Dunia yote itajua hili. Ehe.
punda wake 20 na wana wao 10.
Hey. Yaani punda na watoto. Kila kitu na watoto. Hey. Huyu ya jamaa alikuwa mtoaji bwana. Ehe.
Imeisha 15.
Endelea.
15, yeah.
Umemaliza? Umefika 15.
Yes.
Amen. Soma mstari wa 11.
11 inasema hivi: uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa, asije akanipiga na mama pamoja na wana.
Mstari wa 12.
Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi.
Mstari wa 11 ni lugha ya picha kuelezea mstari wa 12. Mstari wa 11 ni lugha ya picha kuelezea mstari wa 12.
So maelezo ya mstari wa 12 yako kwenye mstari wa 11. So mstari wa 12, namba 11 anasema, uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi ninamwogopa, asije akanipika na mama pamoja na wana. So anakuja anaeleza mstari wa 12 kwamba nawe ulisema hakika nitakutendea mema. So mstari wa 12 kuna maongozi ya Mungu pale. Mungu alikuwa ametoa maongozi kwa Yakobo. So tunaweza tukaona kwamba Mungu ametosha, Mungu ametosha kukuongoza peke yake bila msaada wa mganga wala mchawi. Mungu ametosha kukuongoza peke yake bila msaada wa mganga au mchawi. Mungu ametosha. Yakobo alimtegemea Mungu na alijua kabisa Mungu anatosha peke yake. So katika eneo la maongozi Mungu anatosha. Mungu anatosha. Mnaweza mkakumbuka kwamba Israel Mungu alimsema na yeye. Unakumbuka Israeli imetokea kwa Yakobo, si ndio? Mungu alisema na yeye. Lakini licha kuwa Mungu alimuongoza, licha kuwa Mungu alimuongelesha, mwisho wa siku alifanyaje? Aliishia kwa kutokuamini. Haleluya. Aliishia kwa kutokuamini. Aliishia kwa kutokuamini. Alienenda, lakini mwisho akamwacha Mungu. Kunaitwa kutokuamini. Hata leo kumbuka, Yakobo anaomba msaada wa Mungu ili kwamba amuokoe kwenye mikono za ndugu yake. Mungu alitoa msaada ama hakutoa? Ha? Alitoa msaada. Na kweli Esau hakufanya nini? Wana wa Yakobo walikuwa waone hicho kitendo, alafu watambue kwamba Mungu ni msaada wetu. Ili Mungu aliyemwokoa baba yetu katika mikono za ndugu yake Esau, hata kwenye safari hii bado atatuokoa. Haleluya. Lakini kumbuka, baada ya kuwa Mungu hebu niwaulize, kama Mungu hangemwokoa Yakobo, kungekuwa na wana wa Yakobo? Kungekuwa na Israeli? Yes, hakungekuwa na Israeli. Maana sasa wangetokea wapi na wakati mwenye alikuwa awalete hayupo? So inamaanisha Mungu alimlinda Yakobo. Hata leo unaweza ukamkuta mtu baada ya kupokea msaada wako, mwishowe anakudharau tena. Umemsaidia mtu, mwisho wa siku anakudharau, haoni tena msaada uliyomsaidia. Ndio sababu mara zote unaponena mabaya kwa mtu, kumbuka mazuri aliyofanya kwenye maisha yako. Haleluya. Usiishie tu kuona ubaya wa mtu, angalia pia uzuri wake kwenye maisha yako. Watu wengi wanaacha ubaya, unasiti uzuri ambao mtu ameshawahi mfanyia. Lakini ukweli ni kwamba unahitaji kufocus kwa uzuri ambao huyu mtu alikufanyia na uachilie mabaya. Huo ndio uungu, ndio Ukristo. Haleluya. Glory to God. Genesis 12:1-3.
Genesis 12:1-3. Bwana inasema hivi. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Alafu inasema basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyoamuru.
Lutu akaenda
Hivyo tu yani. Kitu cha kwanza tu, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe, toka wewe, toka wewe. Tayari hiyo ni lugha ya picha kuongelea kitu cha rohoni. Si lugha ya kawaida. Hizi lugha za Agano la Kale hazijakaa kawaida kawaida, zinahitaji maelezo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema hapa kwa haraka mno. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako. Kumbuka, na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Mkumbuke kwamba Ibrahimu hakuwa Myahudi. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mwisraeli. Ibrahimu alikuwa mtaifa tu kama sisi. Mungu akimwita Ibrahimu kwenye hii dunia, yani wakati ule, dunia wakati ule ilikuwa imekeukia sanamu. Watu walikuwa wanaabudu sanamu. Walikuwa wanaabudu miungu. That fallen angels walikuwa wanamiliki mataifa wakati ule. Wanamiliki mataifa. So watu walikuwa wanaabudu miungu spiritually, miungu, the fallen angels. Walikuwa wanaabudu kila hii miungu ndio ilikuwa inawamiliki, inachukua ibada kutoka kwa wanadamu. So ulimwengu wakati ule watu walikuwa wanaabudu sanamu. Nakumbuka Mungu alikuwa ameanza hati, amesema hati kwa Adamu, Adamu akafail, Kaini akafail, Habili akaichukua. Habili alipoichukua kina Seti wakasaliwa, kina Enoko, ikafika mahali tena ikaondolewa, ikanyamazishwa. Mungu akakuja akainua kwa Lutu ahadi yake, mpango wake, kusudi lake. Lutu akapepa pepa kidogo, akafika mahali akafail. Watu wakaanza kuabudu sanamu tena. Dunia wakati ule watu wakaabudu sanamu. Sasa Mungu anamuita Ibrahimu ili afufue tena mpango wake akimtumia Ibrahimu. Haleluya. Anamuita Ibrahimu atoke kwenye nyumba ya miungu, atoke katika kuabudu sanamu, ili sasa njoo Ibrahimu nikuonyeshe mpango wangu. So Ibrahimu anaposema, anapoambiwa toka, Mungu anamuita Ibrahimu awe nabii, awe mtumishi wake. Tuko pamoja? Awe kuhani wake, afanye kazi ya utumishi. Glory to God. Toka wewe katika nchi ya jamaa zako. Watu wanaabudu sanamu, watu wa mataifa kama leo, ama watu wa mataifa kama sisi tulivyo watu wa mataifa ambao si Wayahudi. So unajua ukifuatilia Ibrahimu hakuongea Kiebrania. Ukifanya study vizuri Ibrahimu hata hajaongea Kiebrania. Utakuja kugundua kwamba Musa ni mmoja ambaye alitafsiri lugha ya wakati, lugha iliyokuweko before Luka, Musa alikuwa Mwebrania, si ndio? Alifanya kutafsiri lugha ambayo ilikuweko kabla yake. Ndio utagundua majina ambayo Musa anawaita, majina ambayo Musa ametumia wakati ule. Haya majina ni ya Kiebrania. Aliita kimakusudi kwa sababu kwenye Kiebrania haya majina yana maana yake. So alitumia hayo majina kuwasilisha ujumbe wa Mungu, kuzungumza kuhusu mpango wa Mungu. So haya majina si tu majina vile ambavyo sisi tunajua majina yapo. Alikuwa na makusudi. Kumbukeni Musa ni mtu ambaye alikuwa very very study. Musa alisomea kwa nyumba ya mfalme Farao. So aliitwa mwana wa mfalme. So alisomeshwa vizuri. Wewe unajua ukisomea kwa nyumba ya mfalme masomo yote unapitishiwa ndani. So ni mtu msomi. Musa ni mwanatheolojia. Musa si vile watu wanamuona hivi hivi. Leo hii hakuna mtu ambaye atamliko Musa leo. Kwa wahubiri wa leo hawa.
Anatapatapaa tu uko huku umekonga huku uko pande hiyo, leo ni madhabahu, kesho ni mizimu, kesho ingine majini. Alafu utamkuta amesimama anasema Musa aliandika sheria, Musa ni mbaya sana, aliandika sheria kuua watu. Okay, sawa. Toka wewe katika nchi ya Bozal, anaambiwa atoke katika kuabudu sanamu, atoke katika kuabudu miungu. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hapa mnaelewa taifa gani? Kumbuka ni mpango wa Mungu kwa Ibrahimu. Toka wewe katika nyumba ya chama yako, manake Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba njoo, ninakualika katika mpango wangu. Nataka nianze na wewe kitu. Nataka kuanza na wewe mradi. Haleluya. Mtu ameshaikuita akamwambia njoo, nataka tuanze mradi fulani. Unajua nikikuita nikwambia njoo nataka nikuingisha kwenye mradi wangu, inamaanisha ni kitu tayari nimeanza. So ninakualika unijoin ili makusudi nataka nikutumie wewe kwa ajili ya kufanya nini? Kuwafikia watu wengine. Haleluya. Sasa anasema kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hapa mnaelewa taifa kubwa si taifa la mwilini. Tuko pamoja? Si taifa kwa jinsi ya mwili. Alafu anasema na kukubariki. Anaposema na kukubariki, neno kubariki pale ni sawa na kumwambia njoo, ninakuita, ninakuhusisha kwenye mpango wangu. Ninakuhusisha wewe kwenye mpango wangu. Kuja wewe kwenye mradi wangu, nimekualika. Njoo Ibrahim. Anasema na kukubariki na kulikuza jina lako. Unaelewa? Jina la mtu kukuswa manake ni anaonekana mtu ambaye ametokea kwa mtu fulani. Glory to God. So jina la Ibrahimu manake litakuwepo kwenye visasi. Alafu anasema nawe uwe baraka. So Mungu kumbariki Ibrahimu ni kumleta kwenye mpango wake. Alafu anasema baada mimi kukuleta kwenye mpango wangu, anaposema Ibrahimu nawe awe na Ibrahimu na yeye awe baraka, mimi nakuleta kwenye mpango wangu. Mpango wa Mungu ni dunia yote iwe miliki ya Mungu. Haleluya. So ninakuita kwangu, ninakubariki, njoo kwangu, ni baraka. Wewe uwe baraka. Sasa kazi yako baada ya kukubaliana na mpango wangu, nataka na wewe uende uwe baraka. Kivipi? Ulete, kusanye dunia yote, kusanya wanadamu wote, uwalete kwangu. Haleluya. Wawe miliki ya ufalme wangu, wawe miliki ya Bwana. Haleluya. Glory to God. Anasema alafu nami nitawabariki wakubarikio. Nami nitawabariki wafanyao nini? Maanake wale ambao wamekubaliana na mwito wa Ibrahimu, manake wanaalikwa kwenye wamekubali sauti kwa Ibrahimu, manake wanaalikwa kuja kwenye mpango wa Mungu, wanaalikwa kuja kwenye familia ya Mungu. So anasema kwamba nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, jamaa zote za dunia. So anayemkataa Ibrahimu manake atakataliwa. Haleluya. Yule ambaye hatapokea kile ambacho Mungu ameweka kwa Ibrahimu kama hati yake, manake yeye atakataliwa. Glory to God. So anaambiwa atoke, ambapo ni lugha ya picha ya ukombozi. Huo ndio mwanzo wa kukombolewa kwa Ibrahimu. Huo ndio mwanzo wa Mungu kumtoa Ibrahimu kwenye ibada ya sanamu ili amlete kwenye ibada ya Mungu aliye hai. Kumbuka Ibrahimu alikuwa anaabudu sanamu. Amesaliwa kwenye familia ambayo walikuwa, yani wakati ule watu walikuwa wanaabudu sanamu. Ibrahimu kwenye nyumba yao walikuwa wanaabudu sanamu. So Mungu anamwambia atoke. Manake hiyo ni lugha ya ukombozi. Ni mwanzo wa Ibrahimu kutolewa kwenye ibada ya sanamu ili sasa akakuje kwenye ibada ya Mungu aliye hai. Glory to God. Kunaitwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hao ndio watu Mungu aliwatafuta kweli. Aha. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3:24 na 20 na 24, 25 na 26. Matendo ya Mitume 3. Matendo ya Mitume 3. Acts chapter 3.